Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zinatrend huko mtandaoni. Bwana, tupo na Diamond Platnumz, Simba Chibudi, wanamuita Bin Laden, wanamuita wengine kiboko yao, wengine wanamuita kwamba kubwa la madui, wengine wanamuita jini, majina ni mengi sana, sanitizer. Mamake anamuita majina karibia 20, lakini sisi tunamjua ni Diamond Platnumz Simba. Na kifupi ndio hivyo. Diamond bana, kama tunavyojua tarehe 28 kutakuwa na tuzo za BET, naye kama miongoni mwa watu ambao wako nominated ambao wataenda kushiriki kwenye tuzo hizo, kama kwenye kipengele cha Best International Act. Tarehe 28 ni kesho kutwa, kwa leo ni tarehe 25, kesho 26, 27 itakuwa siku ya Jumapili, kitu kama hicho, alafu Jumatatu itakuwa tarehe 28 kama sijakosea. Kesho 26, Jumamosi 27 itakuwa Jumapili, 28 itakuwa siku ya Jumatatu. Sasa Diamond bana ameweza kuonekana akiwa kwenye ndege, hatujui anaenda wapi, yupo kwenye ndege lakini watu wa Mbeya tunaweza kusema watu wa Insta wanadai kwamba anaenda USA, manake ambako tuzo zinafanyika huko. So huenda akaja na tuzo ya BET kama Best International Act. Tunasema kwamba inshallah Mwenyezi Mungu amtangulie kama kule anaenda huko afanikishe na aichukue ili kutuletea heshima kwenye taifa letu la Tanzania na wana East Africa kiujumla, kwa sababu unapoenda nje kidogo ukijitambulisha Tanzania, unaweza kusema Tanzania ni yuko sehemu gani, lazima useme location kwamba tupo inatokea East Africa. Kwa hiyo East Africa ndio inajumuisha sisi wa Tanzania, wa Kenya, Waganda, wa Rwanda, Burundi, huko nchi nyingi hapa za East Africa zote ambazo zinatuzunguka East Africa. Kwa hiyo endapo tuzo itakuja nyumbani, basi itakuwa ni heshima kubwa sana kwa taifa na wana East Africa kwa ujumla, tutajivunia. Kwa maana yake kusema kwamba watakuwa wanasema kwamba kule kuna wasanii bana ambao wako vizuri. East Africa bana kule kuna wasanii, kuna msanii mmoja kuchukua tuzo za BET, unaona vitu kama hivyo, kwa sababu tuzo ya BET kibongo bongo na East Africa anao Rayvanny ambaye aliweza kuchukua kwa mwaka 2017 hivi, kitu kama hicho, 17 au 18, kitu kama sijasahau. Kwa BET anao Rayvanny. Kwa na Mungu akisaidia mwaka huu Diamond akachukua, basi tutakuwa tumeongeza idadi ya wasanii ambao washakuchukua tuzo ya BET, ya tuzo ambayo ni kubwa, ni miongoni mwa tuzo kubwa duniani. Umeona? Kwa kuna peji moja hapa ya udaku ameweza kumposti Diamond Platnumz akiwa kwenye ndege na akawa ameandika hii, baadhi amechukua picha kutoka Snapchat, kwenye Snapchat ya Diamond na akaja akaposti akasema kwamba naikamatia kwa pande ya anga, kwa sababu huo ndio wimbo wake ambao ametoa mpya. Anasema kamata, anasema kwamba naikamatia kwa pande ya anga nikiwa juu. Naikamatia kwa pande ya anga akiwa juu. Kwa hiyo ana sifa zake kule, hatujui anaenda wapi, kama itakuwa ni USA au itakuwa ni South Africa, hatujui mimi na wewe. Hawa Team Zari wenyewe wamekuja wakaposti hiyo picha na kusema kwamba all the best Diamond Platnumz our papa. All the best Diamond Platnumz our papa. Huyu akaja kusema kwamba amen, inshallah Mwenyezi Mungu asaidie akaje na tuzo. Huyu akasema kwamba I pray he wins. Usually when they call, anasema kwamba nakuombea Mwenyezi Mungu aweze kushinda. Mara nyingi pale wanapokuombea mabaya, Mungu hujitokeza na kutenda yaliyo mema. Hakika papa you will win. Anasema kwamba amen, hakika atashinda. Anasema kwamba kwani Chibu ana Snapchat? Anasema kwamba ndio sasa unaiona ndo hiyo. Akasema kwamba ikamatie tu Baba T kwa raha zako. Akasema kwamba anaenda wapi jamani, mbona mimi sielewi? Au anakuja kwa Zari the Boss Lady? Anakuja anaenda hapo kwamba anaenda USA kwenye tuzo za BET. Huyo akasema kwamba papa kisha sepa zake anaenda Los Angeles. Anasema kwamba he is not shooting with Netflix kweli? Kwamba anauliza sio kwamba anaenda kushuti na ile, kwa sababu kuna reality show yake ambayo itakuwa inarushwa kwenye Netflix. Wanauliza kwamba sio kwamba anashuti video ya kwenye ile reality show yake ambayo itakuwa inarushwa Netflix. Huyu anasema kwamba mpaka aende basi ameshashinda huyo mtu. Unajua mara nyingi sana mimi huwa naamini katika hilo swala. Mara nyingi mtu ambaye anahudhuria kwenye tuzo Huwa naona ndo wanakuwa wanashinda, na wale ambao pia unamwona yupo tu nyumbani, mara nyingi huwa sioni kama wananilii wanatajwa kama wanatangazwa kama washindi. Kwa hiyo huenda pia inaweza kawa ni mojawapo ya indicator kwamba Diamond anaweza kawa ni mshindi wa tuzo ya BET ya mwaka 2021 2022 akatuwakilisha wana East Africa. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba all the best Simba Chibudi, Mungu akutangulie, hakika unaweza ukaleta East Africa tukaheshimika na sisi pia. Huyu anasema kwamba mpaka narudia comment, anasema kwamba be safe baba, anasema we pray for you, Mungu akusaidie ufike salama. Huyu anasema kwamba all the best Simba. Anasema kwamba bon voyage, si Kifaransa kama Zari Nation papa songs kamata, kumbe it's just kuamsha wapenda kushindana, it's 2 minutes na and 20 second just sound challenge real boom coming, I say anasema kwamba just sound challenge real boom coming out soon to you Diamond Platnumz. Drama King si Concrete Jago, anawekea something to lumbana nao, yeye anasepa. Sijamuelewa, lakini hapa anasema kwamba Diamond kaamua kuweka kile kiwimbo cha dakika 2 na sekunde 20 kwa ajili ya kwa challenge tu watu, afu yeye ana sifa zake huko, anawacha mnajadili mnapambana, lakini yeye sasa hivi amekwea pipa anaenda USA kwenye tuzo za BET. Huyu anasema kwamba Mwenyezi Mungu amtangulie, maana huku wanga hawalali, kila siku wanakesha kukuloga. Huyu anasema kwamba wishing you all the best Simba Baba T. Huyu anasema kwamba God he is a craze 2 minutes only, music channel 1. Sielewa hata na maana gani huyu. Anasema kwamba kila laheri Baba T, tunakupenda sana na Mwenyezi Mungu akutangulie, ukaje na tuzo hiyo. Watu wameweza Team Zari hapo wanamwombea shemeji yao aweze kurudi na tuzo ya BET, kwa sababu siku zimeisha of course tarehe 25 na leo, kwa maana kama ataenda USA kesho akafikia kati ya 26, 27, 28 itakuwa ni tukio lenyewe. Kwa maana yake Diamond, mimi naamini kabisa Diamond atashinda tuzo ya BET mwaka 2021 2022, kwa ndo atakuwa mshindi, naamini hivyo, na tuzo itarudi nyumbani Tanzania. Kwa hiyo wale wengine ambao wanaongea yote maneno, trust me, tuzo inakuja kwa Diamond Platnumz no matter what. Lazima Diamond mwaka huu ashinde. Kwa upande wangu mimi naamini hivyo, na imani yangu inaponya. Wanasema ukiamini kitu kinakuwa. Naamini Diamond Platnumz kwa upande wangu atakuja na tuzo ya BET. Weka comment yako hapo na sisi tutapita nayo, tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Na kwa hiyo ambaye hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa uweze kupata update zote ambazo sisi tunapita nazo kila siku.